Naamini huu ni mwanzo, na tunapomaliza leo sio kwa ndio tunaanza maandalizi ya msimu unaokuja wa 2026. Kwa hiyo nina hakika kwamba wenzetu wa Yas tutakuwa nao kwa kiasi kikubwa sana. Na kwa miaka miwili mitatu iliyopita tumewahi ku raise fund tukatoa kama zawadi kwa ajili ya Rangers wa TANAPA walipata, TAWA walipata na Ikona WMA. Kwa hiyo tunakuwa tunapata mchango, tunanunua vitu kama buti, rain jacket, first aid kit, vitu vile ambavyo vinaweza vikawasaidia kipindi wanapokuwa kwenye doria. Si vitu vikubwa sana, lakini tunaonyesha sisi kama jamii kwamba tuko tayari, tunaungana na serikali kwa ajili ya kuhamasisha uhifadhi na ulinzi wa ikolojia hii ya Serengeti. Mbio hii ya pili huwa kwa sehemu kubwa inabebwa na FZS kama shirika lisilo la serikali, lakini shirika linalojihusisha na uhifadhi na ambalo linawiwa kuona kwamba ikolojia ya Serengeti inaendelea kuwepo kwa vizazi hivi na vizazi vinavyokuja. Wamejitoa mahususi kwa ajili ya ulinzi na usimamizi wa ikolojia yetu ya Serengeti. Tutakuwa tutatengeneza mahema ya watu kulala hapa, lakini wale watakaohitaji kufanya utalii wa ndani kabla ya kukimbia na baada ya kukimbia, tutauza hizo package. Kwa hiyo mtu ataweza kuwa ananunua package moja kwa moja, kama anakuja anapata package ya kulala, kukimbia na kwenda kutalii. Lakini yule anayelipia kukimbia tu bado na yeye atakuwa na nafasi. Lakini tunafikiria kwenda katika sura hiyo ili kwamba tuendelee kutengeneza kitu kikubwa zaidi. Na haya yote yatapatikana kwa usaidizi wa Mwenyezi Mungu, lakini pia kwa msaada mkubwa kutoka kwa wadau wetu.
Shirika la Frankfurt kama nilivyosema, waandaaji ni shirika lisilo la serikali ambalo linajihusisha na suala la uhifadhi wa wanyamapori na maeneo yao. Hivyo kupitia mbio kama hizi hapa tunaendelea kuhakikisha kwamba jamii inaelewa suala la kulinda ikolojia ya Serengeti na kuacha suala la uwindaji haramu kwa sababu inadhoofisha hifadhi ya taifa Serengeti na maeneo mengine yote.
Sisi kama hifadhi tunaelewa umuhimu wa hizi mbio za Serengeti Anti-Poaching Run, na sisi wenyewe tutakuwa na mbio mwezi wa 9 ambazo zinahusu Serengeti Rhino Marathon zitafanyika hapa hapa. Kwa hiyo tunawakaribisha. Tuna kitengo chetu cha ujirani mwema tutamuunganisha nacho ambacho kitamsupport kiasi kikubwa,
kwa sababu kufanyika kwa mambo kama haya kuna hamasisha wananchi kushiriki katika mambo ya kiuhifadhi, kujua maeneo yetu. Kwa hiyo tunafarijika sana.
Tumekuwa tukishiriki mwaka hadi mwaka na sasa ni mara ya 6 tunashiriki haya mashindano, na tumekuwa tukisapoti juhudi na harakati zote zinazofanywa kwa ajili ya kuhifadhi mazingira, lakini pia kwa ajili ya kuhifadhi wanyamapori na uzuiaji wa uwindaji haramu. Sisi kama Barrick tumekuwa tukisapoti na tutaendelea kusapoti hii mbio, kwa sababu hii mbio pamoja na kukimbia, lakini pia tunakuwa tunafanya mahusiano mazuri pamoja na majirani zetu. Barrick North Mara imezungukwa na hii mbuga ya Serengeti, kwa hiyo hawa ni majirani zetu, lakini pia tumekuwa tukishiriki kwa ajili ya kujiweka afya zetu katika hali nzuri. Mbio hii inajumuisha watoto, vijana pamoja na watu wazima. Kwa hiyo ninawasihi majirani zetu wengine ambao hamjapata mwamko wa kushiriki muweze kushiriki hizi mbio za Serengeti Migration Marathon, kwa sababu ni mbio nzuri na zinaboreshwa mwaka hadi mwaka. Walianza taratibu, lakini kadri tunavyoendelea tunaona kila mwaka kunakuwa na uboreshaji mzuri. Kwa hiyo sisi tunapenda tu kuwatia nguvu na kuwatia moyo kwamba waendelee kuboresha, kwa sababu mbio hizi pamoja tu na kukimbia, lakini pia tunakuwa tunatangaza pia utalii wa nchi yetu.
Nimefurahi sana leo kukimbia Serengeti Anti-Poaching Marathon kuhamasisha wananchi kuhusiana na shughuli nzima za uhifadhi wa mazingira na mbuga zetu za wanyama. Na wahamasisha wawe wanakuja kwenye mashindano kama haya ili kuwa na mwamko zaidi, na sisi kama Yas tutaendelea kuwa bega kwa bega na mamlaka za uhifadhi kusapoti pale tunapoweza kusapoti kama ambavyo tumeweza kusapoti marathon ya mwaka huu.
Mbio hii ni mbio nzuri sana, imekuwa ikifanyika hapa hapa Serengeti.
Mashindano haya yamemalizika.
Serengeti ni sehemu ambayo watu wengi kutoka sehemu mbalimbali huwa wanakuja kwenye hifadhi hii kwa ajili ya kuangalia wanyama.
Naomba wanariadha wote na washiriki wote ambao tumefika kwenye viwanja hivi tusogee hapa, watu wapate zawadi zao, na hatimaye tuandae utaratibu wa mambo mengine.
Hivyo basi na mimi nimekuja kukimbia mbio hii kama utalii. Sio mara moja, hii ni mara ya pili.
Wapo watu wametoka Mwanza, Wasingida wako hapa ili kusudi watu waondoke, kwa sababu mashindano haya hayakuwa ya wilaya Serengeti.
Mara ya kwanza nilikuja nikakimbia nikawa mshindi namba 3, lakini leo nimekimbia nimekuwa namba 4. Sio mbaya sana kwa sababu ninapenda mazoezi.
Niwaombe sana kwa heshima, iwe ni madereva yeyote aliyefika hapa sasa asogee hapa, tuanze utaratibu na protocol sasa zinaendelea ili kusudi tuwahi kuondoka.
Hivyo basi nikukaribishe sana na wewe wakati mwingine uje ukimbie mbio hii. Ni mbio nzuri kwa sababu unakimbia huku unaona wanyama mbalimbali, pundamilia na wanyama ni wengi kwa kweli.